Tuko pamoja, tunasema pole. Hatukumjua mzee vyema, lakini historia yake vile nimesikia hapa, wanasema he was a God fearing man, na vile vile alikuwa mtu wa msimamo, and he was also not just a prayerful man, but he was a man of integrity. All those qualities I can see huyu mheshimiwa wenu is truly the daughter of her father, sababu all those qualities ziko kwake. Wale watu wamesimama na huyu Riggy G sana, na tumetembea na yeye Kenya hii yote. I want to agree na Mheshimiwa Jane Kihara, there are three outstanding ladies, three leaders ambao wamekufa na huyu Riggy G. And one of them ni huyu Wanjiku Muhia, mbunge wenu hapo wa Kipipiri. Ana msimamo kali kabisa. Huyu Jane Kihara na Gacheri yule wa Kirinyaga, they have been consistent, they have been principled. Huyu Jane amefungwa mara kadhaa akisimama nyuma ya Riggy G. Na nakubaliana na mama yao, rafiki yangu kutoka Laikipia ameongea hapa, kuambia yule jamaa anaitwa Moses Kuria akuwe na heshima. Heshima si utumwa. Sisi Wakristo tunafunzwa zile amri 10 za Mungu na bishops wetu wako hapa, na kuna amri inayosema heshimu baba na mama. Na haimaanishi tu yule mama wako mzazi, inamaanisha mama wengine pia, si ndio? Kwa hivyo ile heshima, kutokuwa na heshima na kina mama, yale matamshi Bwana Moses Kuria ametoa kwa Jane Kihara na wamama wengine, na si mara ya kwanza kutoka Kenya Kwanza. Nakumbuka hata Kimani Ichungwa kuna wakati pia alitoa matusi kwa mama Reverend Dorcas. Sijui kama mnakumbuka. Hiyo ndio tabia ambayo tunasema hatutaki kwa siasa zetu. We need to inject some hygiene in our politics. Tuwe na heshima na kina mama zetu na viongozi haswa wa taifa letu. Leo sitaki kusema mengi, yetu tu ni kuleta pole. Yale mmesema hapa, the concern ambayo nimesikia hapa Nyandarua ni je, hii team ya upinzani, will we remain united up to the end? Ya pili, concern.